Kwanza mi nafikiri ni uamuzi ambao kwangu mimi sioni kama ni uamuzi mzuri, kwa sababu wanachotakiwa kujua sasa hivi kucheza na alama za nyakati. Kuna hizi taarifa zinazosema kwamba jezi zao zimevuja na nini. Sasa washabiki wao wana hofu hivi tunavyozungumza, wanataka kujua ni kweli jezi zimevuja ama la. Sasa kama wao Simba wanajua jezi labda hazijavuja au hata zingekuwa zimevuja, ni vizuri wangetoa kwenye tarehe ile ile ambayo wamepanga, kwa sababu hiki kitendo cha kuahirisha kutoa jezi kwenye tarehe ile ambayo wamepanga, kusogeza mbele, maana yake inazidisha hofu kwa washabiki wao na kuwapa msemo wapinzani wao wakiwa wanaamini kwamba ni kweli zile jezi zimevuja. Na kuna mtu wa kawaida ambaye haelewi jezi zinatengenezwa kwa muda gani, kwa kipindi gani, kuna kutoa oda na nini. Hata wakija kutoa hiyo tarehe 31 zikiwa mfano sio zile, ni jezi nyingine, watu watasema tu kwamba okay, mliahirisha kwa sababu mmebadilisha, ila jezi ni zile ambazo zilizokuwa zimevuja. Sasa na sometime pia inapunguza hamu, unajua inapunguza morali wa watu kusubiria, kwa sababu watu walishakuwa na shauku, jezi zinasemekana zimevuja, zijavuja, zinatoka kesho kutwa. Sasa unavyosogeza mbele watu unarudisha moyo chini na punguza hamu ta kusubiri. Tushaona vitu, tushaona hata dabi ilivyoahirishwa, mwisho wa siku inaenda kuchezwa dabi kama watu wanaangalia mechi za watoto pale kiwanjani. Yani so unaweza kusema kweli dabi maana ilishapunguza hamu. Kwa hiyo Simba hiki wanachokifanya ni kuwazidishia tu pressure washabiki wao, kuanza kuonekana na kweli viongozi wetu na maana ni jezi basi ndo zile zile. Hata wale walikuwa hawaamini kama jezi sio zile zilizovuja hapa, tena wanaanza kukosa imani, wanaanza tena kuishi kwa wasiwasi, tena wanachekwa. Sasa huu mwezi Simba ilibidi wautumie vizuri, kwa sababu wapinzani wao Yanga kuna mambo mengi hapo wameyafanya tofauti tofauti ambayo ilikuwa ni kipindi chao cha wao sasa kutamba. Sasa na hili ambalo limetokea la kuvujisha jezi, kama zingekuwa sio zenyewe walizovujisha, ingekuwa ni vizuri watoe hiyo kesho ambayo tarehe 27 ambayo wao wamesema, ingekuwa ni vizuri sana kuliko kusogeza mbele tena. Hapo inawapa maneno zaidi wapinzani wao, ambapo hapo ilikuwa ni kipindi chao cha kupita kuonekana kwamba zile jezi zilizovuja ndo zenyewe. Kwa hiyo hapa hata ikija kutoka hiyo tarehe 31 afu jezi sio zile, watu watafuta hapa bwana, hizo ndo zile zilivuja mkabadilisha. Kwa hiyo nafikiri management ya Simba, uongozi, kuna vitu wanafanya kusema kweli wanawakosea sana washabiki wao. Kusema yani hiyo niweke wazi. Yani kwa mfano kama hapa ilikuwa ni gap lao ili kupita, kwa sababu tayari jezi zimeshapromotiwa, watu wako nazo na hamu ya kuziona. Kwa hiyo wangetoa nyakati hizo wangefanya sana biashara, lakini hiyo tena kusogeza mbele hamu inaisha na nini, watu wanamtumikia ah bwana basi mimi jezi zenyewe. Kwa hiyo nafikiri wawaonee huruma kidogo washabiki wao. Kuna vitu nafikiri waweke kwenye mpangilio mzuri.